Umewaza nini mtumishi?
Amina baba, ni kweli. Na mimi kuna mtu nilimkabidhi, nilimpa pesa kama kumkopesha pesa za biashara, na baada ya hapo biashara yangu ndipo ilipoanza ku.
She gave somebody her money, but from there she started shaking.
Basi utaangalia upande ule kule nyuma, utamwangalia yule mwanamke jinsi anayefanana wako kule nyuma. Ya, piga Yesu.
A clap to Jesus. She has got a woman who resembles the woman she gave her money. You gave a lady who resembles this one your money.
Baba, nilimpa milioni 3 za biashara.
Ulimpa
I gave her 3 million.
Ndiyo baba.
na ulipompa milioni 3
And when she gave her 3 million,
tu.
Hakurudisha, akawa pia hata simu apokee, na tukawa tumelumbana kidogo. Baadaye nikaamua kumsamehe, lakini baada ya hapo sio kumsamehe pesa, yani kumsamehe kwamba tulivyogombana ili tuongee tu vizuri, lakini hapokei simu sasa na hata message ajibu.
she gave her 3 million. That lady did not return the money. After calling her, she has switched off her phone. They don't communicate.
Huyu mwanamke
Because this lady,
alikufunga,
she bowed you.
na ndio maana kuna wakati unakumbuka, ukikumbuka unamwambia nimesamehe.
Ni kweli kabisa, na ni jana tu nimemtumia message nikamwambia usifikiri nitasahau pesa zangu, hata uende kwa mganga.
Juzi
Jana
message iko imebaki.
iko kwenye simu,
Ngoja tuangalie.
There's a pastor who is going to confirm that message.
Bella, siwezi kusahau hela yangu kamwe, hata uende kwa mganga gani, maana wewe ndiyo chanzo cha mimi kushuka.
Juzi
Nisingekutana na wewe, ningekuwa bado na maisha yangu mazuri.
umesikia? Piga Yesu makofi.
She said in the message that even if you go to the doctor, which doctor, I can't forget my money, and you are the source of my fall down.
Kuna mtu umemwambia?
Have you told anybody?
hakuna hata mmoja, hata
Hata mmoja.
She never told anyone.
Na umemtumia jana.
And she sent it yesterday.
nimemtumia jana baba
Bella huyo hapo.
kabisa, wanafanana kabisa, hata urefu, kila kitu,
Kila kitu.
They resemble each other.
hata nywele zake alipenda kuziweka hivi, alipenda kuweka hivi baba.
Hata nywele anapenda kuweka hivi. Pigia Yesu makofi.
Everything they resemble.
Kuanzia leo
As from today,
maisha yako yamefunguliwa.
your life has been set free.
Alichofunga kimerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Whatever she vowed has been returned by Jesus' name.
Mungu amethibitisha unabii wa kile umemwambia,
God has confirmed the prophecy
kwa sababu ndio mwanzo wa anguko pia.
because that was the source of your fall down.
Lakini kuanzia sasa
But as from now,
Mungu amekurejesha.
God has restored you. We thank God for restoration. Restoration is taking place. God is restoring her finances. God is restoring her.